Kutoka kaunti ya Kisumu pale maoni kinzani, wakazi wengine wakisema kwamba watoto wasipewe simu ambazo zina mtandao, kwani watatazama zile picha ambazo zina haya, zile ambazo kwa kimombo tunaita pornographic content. Tutakuwa tukizungumza haya, ni mengi na ni mazito hapa kwenye studio. Ninaye Collins. Collins, nianze nawe, watoto wapewe simu ambazo zina mtandao, wasipewe?
Kwanza kabisa niseme kwamba ndio wazazi wamezungumza, na labda ni kwa sababu wako na zile fears ambazo pia wako nazo kutokana na mambo ya mitandao ya kijamii. Lakini niseme kwamba kwanza kabisa, Mwitiriri, watoto wapewe simu.
Wapewe simu.
Wapewe simu, waruhusiwe kutumia simu. Na sasa tukisharuhusu watoto kutumia simu, tuwafunze umri ambao tuseme sasa hivi mimi ni mkufunzi wa watoto, nafunza watoto kuhusiana na masuala ya mitandao ya kijamii.
Umri upi? Umri upi?
Na unapata kwamba watoto hadi umri wa miaka 6 wanajua jinsi ya kutumia simu. Na utapata kwamba kama uko na mtoto Mwitiriri, ukifika pale nyumbani utapata ukiweka tu simu yako hivi, mtoto amechukua. Anataka pia kuangalia ni vitu gani, kuna vitu vingine labda kwa simu yako wanajua kukuliko hata wewe. Kwa hivyo mimi naambia wazazi kwamba mpe mtoto wako simu, lakini mwambie kwamba kuna vitu fulani ambavyo viko hapo ndani vinaweza vikakudhuru. Wakati ambapo utawafunza hivyo, watakuwa wanajua kwamba humu ndani ndio ni kuzuri, lakini pia kuna vile vitu ambavyo ni mbaya ambavyo vitanidhuru kama mtoto. Lakini ukimwambia kwamba mtoto wako asikuwe na simu, then tutasema kwamba huko mbele kutakuwa kubaya, kwa sababu ulimwengu umebadilika, mambo yamebadilika sasa hivi, mitandao ya kijamii, maisha yamebadilika, watoto wanaendelea ku access online content kila wakati. Kwa hivyo inafaa tuwape, lakini tuwafunze. Tukiwanyima simu watajitafutia mahali pengine, na wakipewa na rafiki zao wataenda wana access zile information ambayo wewe hukuwafunza, na hivyo ndivyo itawadhuru.
Shikilia hapo Rose. Wewe unasema tuwape ama kwanza kizazi chenyu ni kile ambacho simu zimekuja mkiwa watu wazima. Watoto wako umewapa simu?
Kulingana na umri wao wana simu, kwa sababu umri wao wamepitisha miaka 20, na itahitaji wakati mwingine watumie wakisoma, wakati mwingine watumie wakitafuta labda mambo ambayo yanawahusu.
Sababu ni watu wazima.
Lakini kwangu nasema ya kwamba kama wewe kama mzazi, tuanzie na wewe. Wewe hutazama nini wakati umemshika mtoto wako? Utatazama pornografia kisha umwambie asitazame?
Atataka sana.
Kwa hivyo kile ambacho baba ama mama anatazama pia angetaka kujua zaidi. Kwa hivyo ni wewe umwelekeze. Kama kuna jambo unaona halimfai, umri wake ni mdogo, usifungulie simu ule mtandao akiwa pale. Enenda sebuleni ama kwingineko. Lakini sasa kufungua pale, ataona, atajua, hata atatazama, ajue ulifungulia wapi. Kwa hivyo tuseme ukiacha ile simu pale mezani, labda uende nje, atafungua mara moja na aone zaidi. Kwa hivyo inahitaji nidhamu.
Wewe ukiwa mzazi, si mwanasaikolojia sasa, ukiwa mzazi, ungekuwa na mtoto ambaye ni wa chini ya umri wa miaka 18, ungempa simu yake mwenyewe binafsi?
Kumpa simu ndio, lakini hiyo simu si ya kwenda kwenye chumba chake usiku mzima. Labda hiyo simu itakuwa na masharti. Kwa hivyo kuanzia hii saa hadi hii saa tumia simu, na kabla ya nimpe simu nitakuwa nimemwelekeza. Kuna haya ambayo utatazama na kuna yale ambayo yatakudhuru akili ukiyatazama. Kwa sababu hata kama umeniambia nisiingie kwenye saikolojia, yale ambayo wanayatazama, pornografia, inaleta shida baadaye. Unakuta hawa wanafunzi wa umri wa chini ya miaka 18 wanapambana na mambo mengine ambayo Walitoa kwenye mtandao. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na afya ya akili.
Collins, unapowafunza watoto wadogo kuhusu dijitali, kuhusu mtandao, je, wewe huwaambia watazame mtandao kwa saa ngapi kwa siku hivi? Kwa uzuri wa wale ambao wanatutazama.
Naam, asante sana. Kwanza kabisa ndio ninafanya na shirika linaitwa Mtoto News. Mtoto News tunafunza watoto kutumia teknolojia kuboresha maisha yao na pia waweze kusikika. Na niseme kwamba ni muhimu sana tukizungumza mtoto na mtandao, ni lazima tuzungumze pia mzazi, kwa sababu hatuwezi zungumza mtoto kuwa kwenye mtandao bila mzazi kuwepo. Na ina umuhimu fulani kwa sababu sasa hivi nimesema kwamba watoto wapewe simu, na ni kwa sababu tumejua kwamba dunia imebadilika, mambo yamebadilika. Hatuwezi tukasema kwamba we are avoiding the internet. We should not avoid the internet, kwa sababu ukiangalia mataifa mengine watoto wana simu, na hizi simu kando na hii pornografia ambayo tunazungumza ina pia faida zake, uzuri wake.
Uzuri wake.
Sasa hivi Mwitiriri, huwezi mwacha mtoto pale nyumbani bila simu, kwa sababu wewe umekuja kazi, labda mamake ameenda kazini, hautamwacha mtoto peke yake nyumbani pale akae, labda hajaenda shuleni, atakuwa anafanya nini? Alafu kitu kikifanyika atamjuza nani, kwa njia gani? Kwa hivyo tusisahau kwamba simu ina umuhimu wake kando na athari ambazo zipo, lakini ni jukumu la mzazi kuzungumza na mtoto wake ya kwamba mtandao ina haya madhara na ina hii faida. Alafu ukiwa kwenye mtandao pia ujue kwamba ufunze mtoto wako kwamba ukiwa kwenye mtandao, maisha yako ya mtandao inaathiri pia maisha yako ya huku nje. Ukiweka kitu kwenye mtandao, hicho kitu ina ile chances ya kuathiri maisha yako huku nje. Ukitengeneza video labda ya uchi, kama labda ukifanya video uchi kisha uweke kwenye mtandao, hiyo video itakuja ikuathiri wakati mmoja kwenye maisha yako ya huku nje, kwa sababu sisi tuseme hatuna boundaries, na internet ni space kubwa sana ambayo watu tofauti wako na access, wanaitumia.
Wanaitumia.
Kwa hivyo ni muhimu sana wazazi wazungumze na watoto na wakuwe na ile openness kuzungumza na watoto. Na niseme kwamba wazazi wasitoroke watoto waseme kwamba pale mtandaoni kuna vitu chafu, sitaki nitizame na mtoto wangu. Hapana, kuna vitu vizuri pale mtandaoni, lakini
Ambavyo vinaweza kuwakuza.
vinaweza kuwakuza na pia kuna vile vinaweza vikawaharibu, kuna vile vinaweza vikawakuza. Inalingana wewe kama mzazi una approach kivipi jinsi ambavyo unaangalia mtandao, na haswa ukiwa na mtoto wako.